Tumepokea kwa mshtuko hizi habari za kwa ndugu yetu aliyetangulia mbele za haki, na kinachotusikitisha zaidi ni kwamba ametangulia mbele za haki wakati anakuja uwanja wa Taifa kusapoti timu yetu ya taifa, na kama ambavyo ndugu zetu waandishi wa habari mlifanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanakuja wanasapoti timu yetu ya taifa. Kwa hiyo na yeye ni kati ya watu walioitikia huo mwito. Kwa hiyo ni mmoja wa watu wazalendo ambao walikuwa na mapenzi makubwa ya timu ya taifa, na bahati nzuri nimeongea na kijana wake hapa, jinsi ambavyo ameonyesha baba yake alikuwa ni mpenzi mkubwa wa mpira miguu. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba huu msiba moja kwa moja ni msiba wa TFF, kwa maana ya kwamba tumempoteza miongoni mwa mashabiki wakubwa wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahuzunisha, na sisi kama TFF unaweza ukaona hapa nimeagizwa na rais wa TFF kuja kuungana na ndugu zetu hawa katika kipindi hiki kigumu cha mpendwa wetu alitangulia mbele za haki. Kwa hiyo ni siku ambayo ni ya huzuni, na kama TFF tumetoa kidogo rambirambi, tunajua si kiasi kikubwa sana, lakini angalau kwa namna moja au nyingine kisaidie vitu vidogo vidogo kama maji na mambo mengineyo. Kwa tumetoa shilingi 500,000 iwezeshe vitu vidogo vidogo, lakini hicho si kikubwa. Kikubwa ni sisi kuwepo hapa angalau tuweze kumaliza naye hii safari ya mwisho ya kumsindikiza mmoja wa wapenzi wetu wa mpira wa miguu.